بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، موقف أهل السنة من هذه الأحاديث التي فيها إثبات الصفات الربانية. موقف na msimamo wa ahli sunna kwa hadithi hizi ambazo zina uthibitisho wa sifa za Allah. Ila amthali hadhihi alahadith allati yukhbiru fiha Rasulullah an rabbih bima yukhbaru bihi, na mfano wa hadithi hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelezea Mola wake bima yukhbaru bihi, kwa zile sifa ambazo anaelezewa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ رحمه الله: فإن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة يؤمنون بذلك، kwani kikundi chenye kusalimika ahlu sunna wal jamaa wanaamini hivyo, kama yu'minuna bima akhbara Allahu bihi fi kitabihi, kama wanavyoamini yale anayoyaelezea Allah katika kitabu chake. Wanaamini hadithi za Mtume sala sallam na anavyoelezea Mtume sala sallam kuhusu Allah, kama wanavyoamini anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, min ghairi tahrifin wala ta'til, bila kubadilisha maana wala kukanusha sifa zake, wa min ghairi takyifin wala tamthil, na bila kuzifanyia namna fulani sifa hizo na bila kuzifananisha na sifa za viumbe. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذا بيان لموقف أهل السنة والجماعة من أحاديث الصفات الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hii ni bayana ya mawqif na msimamo wa ahli sunna wal jamaa kuhusu hadithi za sifa zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mawqif ya ahli sunna ni kuziamini sifa hizo zote zilizoelezewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala annahu kamawqifihim min ayati sifati alwarida fil Qur'ani sawaun, msimamo wao ni kama msimamo wao kwa aya za sifa zilizokuja katika Qur'ani sawa kwa sawa. Kama wanavyoamini aya za sifati zilizokuja katika Qur'ani, ndivyo wanavyoamini hadithi za sifati za Allah zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa huwa al-imanu biha, msimamo wenyewe ni kuziamini sifa hizo, wa'tiqadu ma dallat alayhi ala haqiqatihi, na kuitakidi yale maana ambayo zimefahamisha sifa hizo, ala haqiqatihi, kwa uhakika wake na uhalisia wake, la yasrifunaha an dhahiriha bianwa'i ta'wili albatil, hawazitoi na dhahiri yake kwa sampuli ya tafsiri za batil, wala yamfuna ma dallat alayhi, wala hawakanushi yale maana ambayo sifa hizo zimefahamisha, fayuatilunaha, kisha wakakanusha maana hizo. Wala yushabbihuna sifati almadhkurati fiha bisifati almakhluqin, wala hawazifananishi sifa hizo zilizotajwa katika hadithi hizo, hawazifananishi na sifa za viumbe. Lianna Allaha laysa kamithlihi shay, sababu Allah hakikuwa mfano wake kitu chochote. Huu ndio msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa wa hadithi hizo za sifati zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuja katika hadithi sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawazibadilishi, hawazikanushi, hawazipingi, wala hazifanyii namna fulani, wala hawazifananishi na sifa za viumbe vyake.
Wahum bidhalika yukhalifuna tariqata almubtadi'a, na wao ahlu sunna kwa hilo wanakhalif njia ya wazushi, min aljahmiya, ambao ni jahmiya, walmu'tazila walashaira, alladhina kana mawqifuhum min hadhihi an-nusus mawqif al-munkiri laha au al-muawwil lima dallat alayhi. Ahlu sunna kwa imani hiyo wanakhalif njia ya wazushi ambao ni Jahmiya na Mu'tazila na Ashaira, ambao msimamo wao kwa nasi hizi ni msimamo wa wenye kuzipinga sifa za Allah, au almuawili, au wenye kuzifanyia taawil na tafsiri, lima dallat alayhi, ile maana ambayo imefahamisha wao wanazifanyia taawil na kuzifasiri vingine. Wa bikhilafi almushabbiha, na kinyume cha mushabbiha wenye kumfananisha Allah na sifa za viumbe, alladhina ghalau fil ithbat, ambao wao wamepetuka mpaka katika kuthibitisha sifa za Allah, hatta shabbahu Allah bikhalqihi, mpaka wakamfananisha Allah na viumbe vyake. Hao wamefanya ghulu, mushabbiha wao wamefanya ghulu, wakapetuka mpaka katika uthibitisho wa sifa za Allah mpaka wakamfananisha Allah na viumbe vyake. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, ametukuka Allah na hayo wanaosema kutukuka kukubwa. Makanatu ahli sunna wal jamaa baina firaqil umma, nafasi ya ahli sunna wal jamaa baina vikundi hivi vya umma vilivyojitokeza dhidi ya ahli sunnati wal jamaa. Qala bal humul wasatu fi firaqil umma, bali hawa ahlu sunna wako kati na kati katika vikundi vya umma. Kama anna al ummata hiya alwasatu fil umam, kama ulivyo umma huu ummati Muhammad ndio umma ulio kati na kati katika umma nyingine zote. Fahum wasatun fi babi sifati Allahi azza wa jalla baina ahli at-ta'til al-jahmiyya wa ahli at-tamthil al-mushabbiha. Ahlu sunna wako kati na kati katika upande wa sifa za Allah azza wa jalla, baina ya ahli at-ta'til, baina wanaokanusha sifa za Allah ambao ni al-jahmiyya, wa ahli tamthil, na watu wa kufananisha sifa za Allah al-mushabbiha. Ahlu sunna wako baina ya hawa. Wa hum wasatun fi babi af'ali Allah ta'ala, pia ahlu sunna wako kati na kati katika upande wa vitendo vya Allah mtukufu, baina alqadariya waljabriya wa ghairihim. Wa fi babi wa'idi llahi, pia katika upande wa makamio ya Allah ahlu sunna wako kati na kati baina almurji'ah wa baina alwa'idiyya min alqadariyya wa ghairihim, ambao ni qadariya hao wa'idiyya na wengineo. Wa fi babi asma'i al-imani wad-din baina al-haruriyya wal-mu'tazila wa baina al-murji'ah wal-jahmiyya, katika upande wa majina ya imani na dini ahlu sunna wako kati na kati baina ya haruria makhawarij na mu'tazila na baina al-murji'a wal-jahmiyya. Wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baina ar-rafidha wal khawarij, na kwa upande wa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ahlu sunna wako kati na kati baina ya rafidha, mashia na makhawarij. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah katika kusherehesha haya, qala lamma bayyana ash-shaykh rahimahullah mawqif ahli as-sunnah wal jamaa min an-nusus al-waridati fi al-kitab was-sunnah fi sifati Allah ta'ala, alipoweka wazi ash-shaykh Sheikh al-Islam rahimahullah msimamo wa ahli sunnati wal jamaa katika nususi hadithi zilizokuja au nasi zilizokuja katika Qur'ani na hadithi Katika sifa za Allah mtukufu. Arada an yubayyina makanatahum baina firaqil umma. Hapa anakusudia muallif Sheikh rahimahullah kuweka wazi daraja ya ahli sunna wal jamaa na manzila yao na nafasi yao baina ya vikundi vya umma, hatta yu'rafa qadruhum, ili kijulikane kiasi chao, wa fadluhum, na fadla zao, bimuqaranatihim bighairihim, kwa kupambanishwa kwao na wengineo, ijulikane manzila yao na daraja yao ahlu sunna na fadla zao wakipambanishwa na wengineo, vikundi ambavyo viko dhidi ya ahli sunna wal jamaa. Qala fa inna dhidda yudhhiru husnahu dhiddu wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u, kwani kinyume hudhihirisha kinyume uzuri wake. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya'u, na kwa vinyume hubainika vitu. Qala rahimahullah, bal humul wasatu fi firaqil umma, bali wao ahlu sunna wako kati na kati katika vikundi vya umma. Qala fil misbah al munir, alwasatu bitahrik, yani bitahriki alwaw wasin watta. Alwasatu bitahrik almu'tadilu, ni kitu kilicho sawa sawa. Walmuradu bilwasati huna aladlu alkhiyari, ni uadilifu na ubora. Qala ta'ala fil aya al-thalitha wal arba'in ba'da al-mi'a min surati al-Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas, kama hivyo nimekujalieni ni umma bora ili muwe ni mashahidi kwa watu. Fa ahlu sunnati wasatun bimaana annahum udulun khiyar. Ahlu sunna ni wasat kwa maana kwamba ni waadilifu na ni watu bora. Wa bimaana annahum mutawassitun baina firaqai al-ifrati wat-tafrit. Kwa hiyo ina maana hiyo udul na khiyar, waadilifu na wabora, na pia ina maana ya kwamba ahlu sunna wako kati na kati baina ya vikundi viwili vya ifrat na tafrit, yani kupetuka mpaka na kufanya uzembe. Ahlu sunna wako baina ya hapo, baina ya wale wenye kupetuka mpaka na baina ya wale wenye kufanya uzembe. Fahum wasatun baina alfiraqi almuntasibati lilislam, Ahlu sunna wako kati na kati baina ya vikundi vyenye kujinasibisha kwenye Uislamu. Kama anna al-ummata al-islamiyya wasatun baina al-umam, kama ulivyo umma huu wa Kiislamu uko kati na kati baina ya umma zote zilizopita. Fahadhihi al-umma wasatun baina al-umam allati tamilu ila al-ghuluwi wal-ifrat wal-umam allati tamilu ila at-tafriti wat-tasahul. Umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko kati na kati baina ya umma zile ambazo zinakwenda kwenye ghulu, kupituka mpaka, wal ifrat, ndio hiyo hiyo ghulu, wal umam allati tamilu ila at-tafrit wat-tasahul, na pia iko kati na kati baina ya umma zile ambazo zinakwenda kwenye at-tafrit, yani kwenye uzembe na kufanya tasahul katika mambo, kufanya taksiri katika mambo. Wa ahlu sunnati wal jamaa min hadhihi al-umma wasatun baina firaqi al-ummati al-mubtadi'ah allati inharafat 'an as-sirat al-mustaqim. Na ahlu sunna wal jamaa katika ummati huu wako kati na kati baina ya vikundi vya umma huu vile vilivyozushwa ambavyo vimewacha njia iliyo sawasawa, njia iliyonyooka. Faghala ba'dhuha watatarrafa, wakafanya ghulu, wakapetuka mpaka baadhi yao. Watasahala ba'dhuha wanharaf, wakafanya tasahul baadhi yao, wakapinda wakawacha njia ya haki. Ahlusunna wako baina hadhihi alfiraq almubtada'a allati inharafat an as-sirat almustaqim, wengine wakapituka mpaka katika vikundi hivi vya uzushi, wengine wakawa wanafanya taksir na uzembe, Wakafanya tasahul na kuacha baadhi ya mambo, wakawacha njia iliyonyooka. Thumma bayyana Sheikh rahimahullah tafsila dhalik, kisha Sheikh rahimahullah akabainisha upambanuzi wa hayo. Faqala fahum ay ahla sunnati wal jamaa awalan fahum wasatun fi babi sifati llahi azza wa jalla baina ahli at-ta'til al-jahmiyya wa ahli at-tamthil al-mushabbiha. Kisha akabainisha Sheikh rahimahullah kwamba ahlu sunna wako kati na kati katika upande wa sifa za Allah azza wa jalla, wako baina ya watu wa ta'til wanaokanusha na kupinga sifa za Allah ambao ni Jahmiya, na watu wa kufananisha sifa za Allah na viumbe ambao wanaitwa al-mushabbiha. Faljahmiya nisbatun ila al-Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi. Haulai ghalaw wa afratu fi at-tanzih hatta nafau asmaa Allahi wa sifatihi. Jahmiya hii ni nisba ya al-Jahm ibn Safwan, kiongozi wao ni Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi. Hawa wamepetuka mpaka katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakapinga sifa za Allah, majina ya Allah na sifa zake. Kwa nini? Hadhara min at-tashbihi bizamihim, kwa kuogopea kumfananisha Allah na viumbe vyake kwa madai yao. Wanadai kwamba wanaogopa kumfananisha Allah na viumbe, kwao ndio maana wakamkanushia mpaka majina yake yote na sifa zake wamezikanusha, ili wasije wakamfananisha na viumbe vyake. Haya ni madai yao. Wabidhalika summu muattila, kwa hiyo hao wameitwa muattila, wenye kukanusha sifa za Allah. Liannahum attalu Allah min asma'ihi wa sifatihi, sababu wao wamemkanusha Allah kwa majina yake na sifa zake zote. Allah hana sifa ya rahma, hana sifa ya ilmu, hana sifa ya lolote. Wanaogopea, eti wanaogopea wasije wakamfananisha Allah na viumbe vyake. Hawa ni muattila min aljahmiya wa ghairihim. Wa ahli at-tamthil al-mushabbiha summu bidhalika, ahlu at-tamthil wanaomfananisha Allah na viumbe vyake wameitwa hivyo liannahum ghalaw wa afratu fi ithbati sifat hatta shabbahu Allah bi khalqihi wa mathalu sifatihi bisifatihim. Hawa nao wameitwa mushabbiha kwa sababu wamepetuka mpaka katika uthibitisho wa sifa za Allah. Wamethibitisha sifa za Allah mpaka wakamfananisha na viumbe vyake. Wamathalu sifatihi bisifatihi, wakazifananisha sifa za Allah na sifa za viumbe vyake. Taala Allahu amma yaqulun. Hawa ni kina nani hawa? Mushabbiha. Wasema zile sifa za Allah ndiyo sifa za viumbe vyake, rahma ya Allah ndiyo rahma ya viumbe vyake. Hawa ni mushabbiha. Wa ahlu sunna tawassatu baina at-tarafaini, ahlu sunna wamekaa kati baina ya vikundi hivyo viwili, baina ya ncha hizo mbili. Faathbatu sifati llahi ala alwajhi llaiqi bijalalihi, ahlu sunna wamethibitisha sifa za Allah kwa njia inayofanana na utukufu wake, min ghairi tashbihin wala tamthil, bila kuzifananisha sifa hizo na sifa za viumbe vyake. Falam yaghlu fi tanzihi, hawakupetuka mpaka katika kumtakasa Allah. Walam yaghlu fil ithbati, wala hawajapetuka mpaka katika uthibitisho wa sifa hizo. Bal nazzahu Allah bila ta'til, bali walimtakasa Allah bila kuzipinga sifa zake. Wamemtakasa Allah kwamba hakufanana na kiumbe chake chochote, bila kuzipinga sifa zake, kwamba sifa zake anazo na hazikufanana na kiumbe chake chochote. Wa athbatu lahu al-asmaa was-sifati bila tamthil. Ahlu sunna wamemthibitishia Allah majina yake na sifa zake zote bila kuzifananisha na sifa za viumbe vyake. Thaniyan, wa ahlu sunnati wal jamaa wasatun fi babi af'ali llahi ta'ala baina alqadariyya wal jabriyya.
Ahlu Sunna wako kati na kati katika upande wa vitendo vya Allah mtukufu, wako baina ya Qadariya na Jabriya. Faljabriya nisbatun ila aljabr, Jabriya hii ni kunasibisha kwenye jabr, liannahum yaqulun innal abda majburun ala fi'lihi, mtu anashikwa nguvu kwa vitendo vyake, ndio hiyo jabr. Aljabriya inatokana na neno jabr. Jabri ni kwamba wao wanasema kwamba innal abda majburun ala fi'lihi, mtu analazimishwa kufanya vitendo vyake. Mtu akienda chooni amelazimishwa, akienda msikitini amelazimishwa, akienda baa amelazimishwa. Hii ni itikadi potofu ya hawa Jabria. Fahum ghalau fi ithbati af'ali llahi hatta nafau af'ala al-ibad. Kwa hiyo wao wamevutuka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya Allah mpaka wakakanusha vitendo vya watu pia. Wamekanusha vitendo vya watu kwa kufanya ghulu katika kuthibitisha vitendo vya Allah. Wazaamu annahum la yaf'aluna shay'a wa innama Allahu wal fa'il. Wanadai hawa Jabria kwamba watu hawafanyi lolote isipokuwa Allah ndiye mtendaji wa mambo yote, lakini watu hawana haki wala hawana uwezo wa kufanya lolote watu, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya mambo yote. Wala abdu majburun ala fi'lihi, na mtu analazimishwa kwa vitendo vyake. Faharakatuhu wa af'aluhu kulluha idtirariya, wanadai kwamba harakati za watu, vitendo vyao vyote ni vya kulazimishwa. Kaharakati almurtaishi, ni kama haraka za mwenye kutetemeka. Mtu ana homa, sikia baridi, vile anavyotetemeka, ile ni kwamba hana uwezo, anatetemeka bila uwezo wake, hawezi kujizuia. Ndio wanadai kwamba watu wote vitendo vyao wanalazimishwa kama harakati za huyo mwenye kutetemeka. Wa idhafatu alfi'li ila alabdi majazun, wanadai kwamba kunasibishiwa kitendo kwa mtu ni majazi, sio uhakika. Sio uhakika, ni majazi, ni kama kinaya tu, mtu kunasibishiwa kitendo kwamba fulani amefanya kadhaa, hiyo ni majazi, sio uhakika. Uhakika ni kwamba mtu amelazimishwa katika vitendo hivyo. Mtu akiandika amelazimishwa, akisoma amelazimishwa. Amelazimishwa na nani? Hii ndiyo madai na itikadi potofu ya hawa Jabriya. Wal Qadariya, Qadariya nisbatun ila alqadar, ni nisba ila alqadar. Ghalau fi ithbati af'ali alibadi, hawa nao ni kinyume cha Jabriya. Hawa Qadariya ni kinyume cha Jabriya. Hawa wamepituka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya watu. Wale walipituka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya Allah, hawa nao Qadariya wamepituka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya watu. Faqalu innal abda yakhluqu fi'la nafsihi biduni mashi'ati llahi wa iradatihi. Qadariya wanasema mtu anaumba vitendo vyake mwenyewe bila kutaka kwa Allah azza wa jalla. Mtu mwenyewe anaumba vitendo vyake mwenyewe bila kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu fa af'alu al-ibadi la tadkhulu tahta mashi'ati llahi wa iradatihi, vitendo vya watu haviingii chini ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu lam yuqaddirha wa lam yuridha, kwa hiyo Allah hajavikadiria vitendo vya Allah wala hajataka vitokee vitendo hivyo. Wa innama fa'aluha hum istiqlala, isipokuwa wao wenyewe watu wamevifanya vitendo wao wenyewe peke yao peke yao bila kutaka kwa Allah wala makadirio ya Allah. Hii ni itikadi ya kina nani? Qadaria. Kwa hawa wanapinga kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasema watu wanafanya vitendo vyao bila makadirio ya Allah na bila kutaka kwa Allah na bila hata maandishi ya Allah kwa vitendo hivyo. Wa ahlu sunna tawassatu, ahlu sunna wako kati na kati baina ya hao Jabriya na Qadariya. Waqalu lilabdi ikhtiyarun wa mashi'atun wa fi'lun yasduru minhu walakinahu la yaf'alu shay'an biduni iradati llahi wa mashi'atihi wa taqdirihi. Ahlusunna wanasema mtu ana ikhtiyari, ana chaguo, mtu ana chaguo lake la kufanya vitendo vyake, wa mashi'atun, na anakutaka, wa fi'lun yasduru minhu, na kitendo ambacho kinatokana na mtu mwenyewe, walakinahu la yaf'alu shay'an biduni iradati llahi wa mashi'atihi wa taqdirihi, lakini mtu afanye lolote bila kutaka kwa Allah na makadirio yake. Mtu ana khiari ya kufanya mambo yake, anakutaka kwake na kitendo kinatoka kwake, lakini hawezi akafanya kitendo hicho bila kutaka kwa Allah na makadirio yake azza wa jalla. Qala ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumba nyinyi, amekuumbeni nyinyi na hayo mnaoyafanya pia ameyaumba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun fa athbata lilibadi amalan huwa min khalqi llahi ta'ala wa taqdirihi. Hapa Allah amewathibitishia watu vitendo ambavyo ni katika kuumba kwake Allah azza wa jalla na makadirio yake. Allah ameumba kila kitu, mpaka vitendo vya watu ameviumba yeye. Kwa hiyo watu hawawezi kufanya yao mambo yao isipokuwa kwa kutaka kwa Allah na makadirio yake. Waqala ta'ala, wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin, hamtataka isipokuwa akitaka Allah Mola wa viumbe vyote. Fahuna faathbata lilibadi mashi'atan ta'ti ba'da mashi'ati Allahi ta'ala. Allah hapa amewathibitishia watu kutaka kunapokuja baada ya kutaka kwa Allah. Hamtataka isipokuwa akitaka Allah. Kwa hiyo athbata lilibadi mashi'atan ta'ti ba'da mashi'ati Allahi ta'ala. Mtu hawezi akafanya jambo kama Allah hajalitaka wala hajalikadiria, haiwezekani kulifanya jambo hilo mtu. Qala wa sayati lihadha mazidu idahin insha Allah ta'ala fi mabhathi alqadar, itakuja uwazi na ziada ya uwazi huu Allah akitaka katika mabhathi ya qadar, makadirio ya Allah. Thalithan, wa ahlu sunnati wal jamaa wasatun fi babi wa'idillah. Ahlu sunna wal jamaa pia wako kati na kati katika upande wa wa'idillah, makamio ya Allah. Alwaidu at-takhwif wat-tahdid, ndio waid ni vile vitisho vya Allah, makamio ya adhabu na vitisho vya adhabu ndio waid. Walmuradu huna النصوص التي فيها توعد للعصاة بالعذاب والنكال. Muradi wa waidi hapa ni zile nasi hadithi ambazo na aya ambazo zina tawaud, kuwakamia adhabu wale wenye kuasi. Tawaud lil'usati bil'adhabi wan-nakal, kuwakamia adhabu wenye kumwasi Allah, ndiyo hiyo waidillah. Wa qawluhu baina almurji'ah walwaidiyah min alqadariyah wa ghayrihim. Ahlu sunna wakati na kati baina murji'a na waidiyah ambao ni hao qadaria na wengineo. Almurji'a nisbatun au nisbatan ila alirja'i wa huwa at-ta'khir. Murji'a ni nisba ya irja. Irja ni kuchelewesha, irja ni kuchelewesha. Summu bidhalik liannahum akharu al-a'mala an musamma al-iman. Murji'a wameitwa hivyo kwa sababu wao wameakhirisha amal na jina la iman. Zile amali hizi ibada hawazitii katika imani, wasema imani na amal ni vitu tofauti. Kwa hiyo akharu al-a'mala an musamma al-iman, wameakhirisha amal ibada na jina la iman, hatta zaamu anna murtakiba al-kabira ghairu fasiq, mpaka wakadai kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa si fasik, si asi.
Mwenye kufanya dhambi kubwa si asi. Mwenye kuzini, mwenye kuua, mwenye kunywa tembo, mwenye kudhulumu si asi. Waqalu la yadhurru ma'a al-imani dhanbun kama la yanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Wakasema hawa murji'a haidhuru dhambi pamoja na imani. Mtu akiwa na imani basi hata akifanya dhambi gani imani yake iko pale pale, dhambi yake hiyo haidhuru imani hiyo. Kama la yanfa'u ma'a al-kufri taa, kama isivyofaa taa pamoja na ukafiri. Mtu kafiri akifanya taa inamfaa taa yake hiyo? Haimfai. Ndio wanavyosema hawa, dhambi pamoja na imani haidhuru imani hiyo, dhambi hiyo hata iwe vipi. Fa'indahum anna murtakiba al-kabira kamilu al-iman ghairu mu'arradin lilwa'id. Kwa hawa murjia ni kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa ni mkamilifu wa imani, si mwenye kusababishiwa adhabu huyu na makamio ya adhabu. Hana adhabu yoyote mwenye kufanya dhambi kubwa, ni mkamilifu wa imani vile vile. Ghairu mu'arradhin lilwa'id, pia si mwenye kusababishwa adhabu huyu, kwamba atakwenda kuadhibiwa kwa sababu aliua au atakwenda kuadhibiwa kwa sababu amesema urongo. Haadhibiwi, na imani yake iko pale pale. Murji hao fahum tasahalu fil hukmi ala al-asi wa afratu fi tasahul, wamefanya tasahul, wamefanya wepesi, wamefanya ulaini kwa kumhukumu huyu asi, na wakapetuka mpaka katika wepesi huo. Hatta zaamu anna al-maasiya la tunqisu al-iman, wamefanya wepesi huo mpaka wakadai kwamba maasi hayapunguzi imani. Wala yuhkamu ala murtakibi al-kabira bilfisqi, wala hahukumii mwenye kufanya dhambi kubwa kwamba ni asi, anabaki ni muumini vile vile. Hii ni itikadi potofu ya kina nani? Murji'a. Wa amma alwaidiyya fahum alladhina qalu biinfadhi alwaidi ala alasi. Hawa waidia ni wale wanaosema kwamba kupitishwa adhabu kwa asi, kwamba ipitishwe adhabu kwa asi. Washaddadu fi dhalik, wakafanya mkazo katika hilo. Hatta qalu inna murtakiba alkabira idha mata walam yatub fahuwa mukhalladun fi nnar. Hawa nao wanasema kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa akifa na hajatubia, huyu ni mwenye kuwekwa milele motoni. Wahakamu bikhurujihi min alimani fi dunya, wakahukumu kutoka kwa mtu huyo kutoka katika imani hapa duniani, si muumini, ametoka katika Uislamu. Huyu mwenye kufanya dhambi kubwa hapa duniani ametoka katika Uislamu, si Muislamu tena, na huko akhira anakwenda milele motoni. Hii ni itikadi ya kina nani? Hawa waidia kwa huyu murtakibul kabira. Wa ahlu sunna wal jamaa tawassatu baina tarafaini, Ahlu sunna wal jamaa wako kati na kati baina ya hizo ncha mbili. Faqalu inna murtakiba alkabira athimun wa mu'arridun lilwa'idi wa naqisun liliman, mwenye kufanya dhambi kubwa ni mwenye madhambi na ni mwenye kusababishia adhabu, wa naqisul imani, na ni mpungufu wa imani. Wa yuhkamu alayhi bilfisqi, anahukumiwa kwamba ni asi. Mwenye kufanya dhambi kubwa ni asi, si kwamba anabaki katika imani vile vile haijapungua imani yake, hapana, ni mpungufu wa imani na ni asi. La kama taqulu almurji'a, si kama wanavyosema hawa murji'a, innahu kamilul iman, kwa mwenye kufanya dhambi kubwa ni mkamilifu wa imani, wa ghairu mu'arridhin lilwa'id, na si mwenye kusababishiwa adhabu kwa dhambi yake hiyo, hapana. Walakinahu la yakhruju min al-iman wala yukhalladu fi an-nari in dakhalaha. Ahlusunna wanasema kwamba huyu mwenye kufanya dhambi kubwa hatoki katika Uislamu, bado ni Muislamu, ni mpungufu wa imani, na hatawekwa milele motoni akiingia motoni. Akiingia motoni hata kaa milele motoni, fahuwa tahta mashiatillah, yeye yuko chini ya kutaka kwa Allah. Inshaa afa anhu, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa adhabahu, Allah akitaka atamwadhibu.
Biqadri ma'siyatihi, kwa kiasi cha maasiya yake. Thumma yukhraju minan nari, kisha atatolewa motoni. Wayudkhalu aljanna au wayadkhulu aljanna, na ataingia peponi. Huyu mwenye kufanya dhambi kubwa ambayo si ushirikina, huyu ni tahta mashiatillah, yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja bila kumwadhibu, amuingize peponi, na akitaka atamwadhibu kwa kiasi cha maasi yake, kisha atamtoa katika moto amuingize peponi kwa fadhila zake na rehema zake. La kama taquluhu alwaidiyya bikhurujihi min aliman wa takhlidihi fi nnar, si kama wanavyosema hawa waidia kwamba anatolewa katika Uislamu na anawekwa motoni milele. Si hivyo. Falmurji'a akhadhu binususi alwa'di walwa'idiyya akhadhu binususi alwa'id. Murji'a wamechukua zile nasi za ahadi, nasi za ahadi zile za Qur'ani na Sunna, ahadi ya rehma za Allah. Kwa mfano, ya ibadi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hii ni moja katika nasi za waad, wamechukua murji'a hiyo. Alwaidiyya akhadhu binususi alwaid. Alwaidiyya ambao ni qadaria wamechukua nasi za waid za makamio ya adhabu. Kwa mfano qauluhu ta'ala, waman qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban alima. Wamechukua nasi kama hii wakasema kwamba huyu hasamehewi, ni milele motoni mwenye kumuua Muislamu. Wa ahlu sunna wal jamaa jama'u bainahuma. Ahlu sunna wal jamaa wamejumuisha baina ya nususi hizo za waid na za waad. Sawa sawa. Rabi'an, wa ahlu sunnati wal jamaa wasatun fi babi asma'il imani wad din. Ahlu sunna wal jamaa wakati na kati katika upande wa majina ya iman na din, ay al-hukma ala al-insani bil kufri au al-islam au al-fisqi, kumhukumu mtu ukafiri au Uislamu au maasiya katika upande huu. Wa fi jazai al-usati fi dunya wal akhirah, na katika malipo ya wenye kufanya maasi hapa duniani na akhira. Ahlusunna kati na kati katika upande huo, baina al-haruriyya wal-mu'tazila wa baina al-murji'a wal-jahmiyya. Al-haruriyya humul khawarij, haruriyya ni wale makhawarij. Summu bidhalik nisbatan ila Harura qaryatun bil Iraq, ni kijiji kule Iraq. Ijtama'u fiha, makhawarij walikusanyika hapo. Hina kharaju ala Ali radhiyallahu anhu, walipotoka katika taa ya Ali radhiyallahu anhu wakajitenga min baini sahaba, wakenda hapo Harura. Hawa ndio makhawarij waliojitenga. Walmu'tazila hum atba'u Wasil ibn Ata. Mu'tazila ni wafuasi wa Wasil ibn Ata alladhi i'tazala majlis al-Hasan al-Basri, ambaye naye huyo alijitenga katika majlisi ya al-Hasan al-Basri. Min kibari tabi'in, al-Hasan al-Basri alikuwa akifundisha darsa, huyu Wasil ibn Ata alikuwa akisikiliza darsa kisha akajitenga. Wanhaza ilayhi atba'uhu bisababi khilafin waqa'a bainahuma fi hukmi murtakibi al-kabira min al-muslimin, wakamfuata wafuasi wake kwa sababu ya khilaf tofauti iliyotokea baina yao, baina al-Hasan al-Basri na huyu Wasil ibn Ata, katika hukumu ya mwenye kufanya dhambi kubwa katika Waislamu. Faqala al-Hasan rahimahullah an Wasil hadha innahu qad i'tazalana, huyu ametutenga. Fasummu mu'tazila, wakaitwa hawa mu'tazila. Hao Wafuasi wa huyu Wasil ibn Ata wakajitenga, wakaitwa Mu'tazila, wenye kujitenga. Famadhhabu al-Khawarij wal-Mu'tazila fi hukmi murtakibi al-kabira min al-muslimin, madhehebu ya makhawarij na Mu'tazila kwa hukumu ya huyu mwenye kufanya dhambi kubwa katika Uislamu, madhehebu yao madhhabun mutashaddidun, ni madhehebu ya uzito, madhehebu ya ukali. Haithu hakamu alayhi bil khuruji min alislam, wakati wamemhukumia huyu ni kwamba ametoka katika Uislamu, mwenye kufanya dhambi kubwa yote si Muislamu tena. Hao ni Khawarij na Mu'tazila pia. Thumma qala al-Mu'tazila, kisha Mu'tazila wao wakaongezea, innahu laysa bimuslimin wala kafir, huu mwenye kufanya dhambi kubwa si Muislamu wala si kafiri, bal huwa bilmanzila baina almanzilatayn, yuko katika daraja baina ya daraja mbili hizo za Uislamu na kafiri, si Muislamu wala si kafiri. Waqala alkhawarij innahu kafir, makhawarij yasema huyu mwenye kufanya dhambi kubwa ni kafiri moja kwa moja. Wattafaqu ala annahu idha mata ala tilka alhal annahu khalidun mukhalladun fi an-nar, wakawafikiana makhawarij na Mu'tazila kwamba huyu mwenye kufanya dhambi kubwa akifariki katika hali hiyo kabla ya kutubia ni kwamba atakuwa atawekwa milele motoni. Wamewafikiana Khawarij na Mu'tazila katika hilo. Waqabalatuhumul murji'a wal jahmiya, wakawakabili Murji'a na Jahmiya. Fatasahalu fi hukmi murtakibil kabira, hawa nao wakafanya wepesi katika hukumu ya huyu murtakibil kabira. Wa afratu fi tasahuli mahu, wakapetuka mpaka katika kumfanyia wepesi huyu mwenye kufanya dhambi kubwa. Faqalu la yadhurru ma'al imani ma'siya, hayadhuru maasiya pamoja na imani, madam ni muumini huyu, hata akifanya dhambi hiyo kubwa, dhambi hiyo haidhuru imani yake wala haipunguzi imani. Lianna al-imana indahum huwa tasdiqul qalbi faqat, sababu imani kwao ni kusadiki moyoni peke yake, au ma'a nutqi lisani, au pamoja na kutamka kwa ulimi, ala khilafin bainahum, kwa tofauti iliyo baina yao. Hawa kina nani? Murji'a. Wala tadkhulu fihi al-a'malu, kwa murji'a amali hizi ibada haziingii katika imani. Fala yazidu bitaa, kwao ni kwamba imani haizidi kwa kufanya taa, wala yankusu bilmaasiya, wala haipungui kwa kufanya maasiya. Hii ni itikadi potofu ya kina nani hawa Murji'a. Falmaasi la tunqisu liman, maasiya kwao hayapunguzi iman. Wala yastahiqu sahibuha an-nara idha lam yastahillaha, wala hastahiki mwenye maasiya hayo kuingia motoni kama asipohalalisha maasiya. Murjia wanasema hivyo, Mtu anayefanya dhambi kubwa au dhambi yoyote hapati imani yake haipungui wala hastahiki kuingia motoni kama hajasema maasiya hayo ni halali. Amefanya akiitakidi kwamba zina ni haramu, lakini akiitakidi kwamba zina ni halali, hapo sasa ndio ataandikiwa madhambi, atakwenda chomwa. Lakini kama akafanya zinaa tu na anaitakidi kwamba ni haramu, zina yake haina neno, azini kila siku, imani yake iko pale pale. Itikadi potofu ya Murji'a hiyo. Lakini kwa Ahlu Sunna sio hivyo. Kila mtu anapofanya madhambi ndipo imani yake inapopungua. Al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua imani kwa kufanya maasiya. Ndio nasema wa Ahlu Sunna wal Jamaa tawassatu baina alfirqatayn. Ahlu Sunna wal Jamaa wamekaa kati na kati baina ya vikundi hivyo viwili vya Khawarij na Mu'tazila. Faqalu innal asiya la yakhruju min al-imani limujarradi al-ma'siyah. Ahlu Sunna wanasema mwenye asi hatoki katika Uislamu kwa mujarradi wa kufanya maasiya. Wa huwa tahta al-mashi'a, in shaa Allahu afa anhu wa in shaa adhabahu fi an-nar. Asi huyo yuko chini ya kutaka kwa Allah, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamwadhibu katika moto. Lakinahu la yukhalladu fiha, lakini hatawekwa milele motoni huyo asi, kama taqulu alkhawarij walmu'tazila, kama wanavyosema makhawarij na mu'tazila. Walmaasi tunqisu al-imana, ahlus sunna wal jamaa wanasema maasi hupunguza imani. Kila mtu anapofanya maasi ndio imani yake inapopungua. Wayastahiqu sahibuha dukhula an-nar illa an ya'fu Allahu anhu, na mwenye kufanya maasi anastahiki kuingia motoni isipokuwa Allah akimsamehe. Wa murtakibu al-kabira yakunu fasiqan naqisa al-iman, mwenye kufanya dhambi kubwa anakuwa ni asi mpungufu wa iman. La kama taqulu al-murji'a innahu kamilu al-iman, si kama wanavyosema murji'a kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa ni mkamilifu wa imani, sivyo, ni mpungufu wa iman na ni fasik. Khamisan, wa ahlu sunnati wal jamaa wasatun fi haqqi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baina ar-rafidha wal khawarij. Ahlu sunna wal jamaa pia wakati na kati katika haki ya masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam baina ya rafidha, mashia na khawarij. As-sahabi huwa man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Sahabi ni yule aliyekutana na mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumwamini na akafa katika imani yake. Warafidha ismun ma'khudhun min ar-rafdhi wa huwa at-tarku. Rafidha ni jina lililochukuliwa katika neno rafdhi, na rafdhi ni kuacha. Summu bidhalik liannahum qalu li Zaid ibn Ali ibn al-Husayn tabarra min ash-shaykhayn Abi Bakr wa Umar faaba. Wameitwa Rafidha, hawa Rafidha wameitwa jina hili sababu wao walimwambia Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, Zaid ibn Ali ibn al-Husayn wakamwambia tabarra min ash-shaykhaini, epukana na mashekhe wawili Abi Bakar na Umar, epukana nao, watenge. Faaba, akakataa. Waqala ma'adha Allahi, wakasema ma'adha Allah, najilinda kwa Allah kuepukana na makhalifa hawa wawili wakubwa wa mtume Abu Bakar na Umar. Farafadhuhu, wakamtupilia mbali. Fasummu rafidha, wakaitwa hawa mashia wakaitwa rafidha. Wa madhhabuhum fi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahum ghalaw fi Ali radhiyallahu anhu wa ahli albayt. Madhehebu yao hawa rafidha kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni kwamba wamepituka mpaka kwa Ali radhiyallahu anhu na ahli albayt. Wafadhaluhum ala ghairihim, wamewafadhilisha ahlul baiti kuliko wengineo. Wanasabu aladawata libaqiyati sahaba, wakasimamisha uadui kwa masahaba wote waliobakia, hususan alkhulafa athalatha, hasa hasa makhalifa watatu Abubakar wa Umar wa Uthman radhiyallahu anhum. Wasabbauhum walaanuhum, wakawatukana wakawalani makhalifa hao. Warubbama kaffaruhum au kaffaru ba'dahum, na pengine wamewakufurisha au kukufurisha baadhi yao. Wa huwa kadhalika, wamewakufurisha wote masahaba wote isipokuwa watatu. Waqabalahumul khawarij, makhawarij nao wamewakabili hawa Rafidha, wamekuwa kinyume cha Rafidha. Fakaffaru Ali radhiyallahu anhu, makhawarij wamemkufurisha Ali radhiyallahu anhu. Wakaffaru ma'ahu kathiran min as-sahaba, wakawakufurisha wengi katika masahaba. Wakataluhum, wakapigana nao. Wastahallu dimaahum, wakahalalisha damu zao. Wa amwalahum, na mali zao makhawarij. Wa ahlu sunna wal jamaa khalafu al jamii, ahlu sunna wal jamaa wamewakhalifu wote hao, wamewakhalif Rafidha, wakawakhalif makhawarij. Fawalau jamia as-sahaba, ahlu sunna wanawanusuru na kuwapenda masahaba wote. Walam yaghlu fi ahadin minhum, wala hawajapetuka mpaka kwa sahabi yoyote katika wao. Wa'tarafu bifadli jamii sahaba, ahlu sunna wanakiri fadla za masahaba wote. Wa annahum afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, na kwamba masahaba ndio watu bora wa ummati huu baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wayati lihadha mazidu bayan, itakuja kwa jambo hili ziada ya uwazi wa kuelezea masahaba wa Mtume saa sallam radiyallahu ta'ala anhum. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.